Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa umbali ametufikisha. Tunaambia Mungu ni asante kwa mambo mengi ambayo anatenda na anaendelea kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu. Tuendelee kusali. Tusichoke kufuata Mungu. Tusichoke kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hutuvusha vitu vingi. Mungu hutuvusha mambo mengi. Tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 28. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi. Hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa. Basi akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Lakini Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya Publio, mkuu wa kile kisiwa. Publio alitukaribisha kirafiki, tukawa wageni wake kwa siku 3. Basi ikawa kwamba baba yake Publio alikuwa amelala kitandani, mgonjwa wa homa na kuhara. Paulo alikwenda kumwona, na baada ya kusali akaweka mikono yake juu ya mgonjwa akamponya. Kutokana na tukio hilo, wagonjwa wote katika kile kisiwa walikuja wakaponywa. Watu walitupatia zawadi mbalimbali, na wakati tulipoanza tena safari, walitia ndani ya meli masurufu tuliyohitaji. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni. Shaking, shake it off. Paulo alikikungutia kile kiumbe wapi? Motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna vitu vingi ambavyo tunavichukulia serious sana, tunavishikilia sana, tunatafuta mbinu nyingi ya kuzitoa, ile hali kitu ni kimoja, kung'uta motoni.
Ukikung'uta motoni, stori zake zimeisha. Ukikung'uta motoni, hakitaendelea kukushikilia kwako, kitakuachilia. Kitafanya nini? Kitakuachilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kitakuachilia. Kwa hivyo sala zetu za leo ni kukung'uta kile ambacho yule nyoka ambaye amerukia kwenye mkono wako, kile ambacho kimeruka na kushika mikono zako, kwamba hauwezi zalisha, hauwezi tengeneza faida, hauwezi piga hatua, hauwezi songa mbele. Tunafanya nini? Tunakung'uta. Na tunakikunguta wapi? Motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakikunguta motoni. Tunakikunguta wapi? Motoni. Siku ya leo kwenye somo letu la leo ni Paulo wako kwenye safari. Hapo nyuma meli iliwavunjikia baharini, ilifaa watu wauawe, lakini kwa sababu ya Paulo waliokolewa. Kuna wakati mwingine mambo mabaya inafaa ifanyike kwetu, lakini kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako na mimi, jumuiya yako, familia yako, nchi yako, parokia yako, unapata imeokolewa kwa sababu yako. Mpate imeokolewa kwa sababu yako. Kwenye somo letu leo ninasema hivi: tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Walifika wapi? Malta. Na neno la Mungu linasema wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Naomba kwamba Mungu anapokupeleka mahali fulani, akukutanishe na watu wazuri, watu wema. Ujue kuna wakati unaweza enda mahali unakutanishwa na watu wabaya, unakutanishwa na watu wagumu, unakutanishwa na watu wa hila, unakutanishwa na watu ambao wameweka imani yao kwenye nguvu za giza, unakutanishwa na watu ambao hawataki nafasi ya Mungu, unakutanishwa na watu ambao hawataki kumpa Mungu nafasi katika maisha yao. Kwa hivyo mimi naomba kila wakati mahali pote tunaenda, Mungu katukutanishe na watu wazuri, watu ambao watakujali, watu ambao watakujali, watu ambao watakudhamini, watu ambao watakudhamini. Na Paulo kumbe walikutanishwa na watu wangapi? Watu wema. Wema wao unaonekana kwamba mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi. Hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Yaani ni watu ambao wanasimama na wewe wakati wa mahitaji yako. Ni watu ambao wanasimama na wewe wakati uko katika hitaji fulani. Wanasema, je, mwenzetu ni mgonjwa, tumpeleke hospitali, tumtembelee. Ana njaa, tumpe chakula. Tumsaidie katika huduma ambazo anafanya. Watu wema. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wana Padre Pio, Mungu na akatukutanishe na watu wema. Sasa kuna baridi. Kwa sababu mahali penye kuna baridi ni nchi geni, wewe hujui utapata wapi moto. Wenyeji wakaasha moto ili waota moto, angalau wakasikie joto, angalau wasikie vizuri. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, Nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo alichukua mzigo mdogo wa kuni ili aendelee kuongeza kuni katika wapi? Moto. Na hapo nyoka ikatoka ikamnasa. Ikamnasa Paulo wapi? Mkononi. Ujue kikawaida ukisikia kama nyoka imekunasa mkononi, nitakani uanze wai wai, unalialia. Lakini Paulo alitulia kwa sababu anamwamini Mungu. Kwa sababu alijua Mungu anaenda kufanya nini? Kutenda. Alitulia. Nyoka alitoka kwenye kuni. Hili ni shambulizi. Tumsifu Yesu Kristo. Attack. Nyoka ni shambulizi. Ni mara ngapi tumeshambuliwa mimi na wewe? Mara nyingi. Tumekutana na mashambulizi kwenye huduma, tumekutana na mashambulizi kwenye kazi ya Mungu, tumekutana na mashambulizi katika ofisi zetu, kule ambako tunafanya kazi. Kule ambako tunatoa huduma. Unaposikia nyoka ilishikilia mkono, mikono huwa nawaambia mikono ni ishara ya kuzalisha, biashara, maendeleo, vitu vingi. Sasa unaposikia nyoka imeruka katika mkono wa Paulo, ni kwamba uzalishaji wake umeshambuliwa, biashara yake imeshambuliwa, huduma yake imeshambuliwa, kazi ya mikono yake imefanya nini? Imeshambuliwa. Nani hajashambuliwa kwenye kazi? Tumeshambuliwa. Tumeshambuliwa katika kazi tofauti ambazo tunafanya, tumeshambuliwa. Ndio unapata ndio hiyo hasara imeingia, mzigo umepotea, sijui nini. Huyu nyoka hataki uendelee kuzalisha, hataki uendelee kuota moto, ufurahie maisha, usikie vizuri. Sasa anainuka na kufanya nini? Na kujinasa kwenye mkono wa nani? Wa Paulo, na kujishikilia hapa, ameshikilia hapa. The next step ni kukuuma. Next ni kufanya nini? Ni kukuuma. Next ni kukuuma. Sasa mashambulizi katika kazi za mikono yetu. Haya mambo ambayo tunapitia sio ya kawaida. Tumenaswa. Tumenaswa. Angalia hasara ambayo tunapata katika maisha, katika biashara zetu, katika kazi za mikono yetu. Napata hasara nyingi. Tumenaswa.
Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Unapopata changamoto, unapopata shida, unaposhambuliwa kwa njia moja nyingine, unaposhambuliwa kwa njia moja nyingine, unapopitia kwa changamoto, watu hawakosi kuongea. Watu wanasema unapitia haya kwa sababu ulifanya hivi. Unapitia mambo fulani kwa sababu ulifanya hivi. Ulipitia haya, umeshambuliwa kwa sababu haukushika amri za Mungu. Umeshambuliwa kwa sababu ulifanya hivi na hivi. Unapata watu wanatuongelea. Unapata watu wanazungumza juu ya maisha yako. Unapitia haya na haya kwa sababu ya wazazi wako, kwa sababu ya wewe mwenyewe, kwa sababu ya ndugu na dada zako, kwa sababu ya babu yako. Watu watasema, unapata lazima watu wafanye nini? Waongee. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wataongea. Na hii si kwa kuchokesha, si kufanya usikie vibaya. Wataongea. Hawajui ratiba ya Mungu na hawajui relationship yako, mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wangejua hawangekuwa wanaongea, wangenyamaza. Wangejua mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, wangekuwa wamefanya nini? Wamenyamaza. Hawangekuwa wanaongea. Na pia kwa sababu ya yale ambayo unapitia, watu wanatarajia uumie. Watu wanatarajia upitie mambo magumu. Watu wanatarajia uanguke chini na ukufe. Hawajui ratiba ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hivyo kuna yale ambayo watu wanafikiria, kuna yale ambayo watu wanafikiria kwa sababu ya hiyo nyoka ambayo kwa sababu ya shambulizi ambayo limefanyika kwako. Kuna yale ambayo watu wanakufikiriria. Wanajua hautaishi. Washatangaza hautaishi, unaenda kufa. Watu wanaweza tufikiria mabaya. Watu wanaweza tupangia mabaya. Lakini tumtumainie na kumtegemea Mungu, kwa sababu kila ambacho Mungu anatufikiriria ni tofauti na vile ambavyo watu wanatupangia. Watu lazima wataongea. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapata pia. Unaposikia watu wanaongea juu yako kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia, wewe tulia. Wewe mtumainie Mungu. Wewe wacha waongee, maongezi yao isikakufanye uendelee kusonga mbele. Hapana, wewe endelea kusonga mbele na chukua hatua juu ya yale yote ambayo unafanya nini? Unapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Chukua hatua. Chukua hatua. Usikae chini kana kwamba umefinyika kwa sababu ya yale ambayo watu wanaongea juu yako. Usikae chini kwa sababu ya yale ambayo watu wanaongea juu yako. Usikae chini, usikate tamaa kwa sababu yale ambayo watu wanakufikiriria. Watu watakufikiriria vitu vingi ambavyo sio mzuri. Hawajui jinsi Mungu anavyoona vitu na watu na matukio ya Mungu. Na pia hawajui kwamba Mungu ndio amekuteua wewe. Tujui, hawajui. Sasa wewe endeleza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, endelea kusali, endelea kutenda mema, endelea kumulilia Mungu. Wanaendelea kuongea huku na nini inafanyika, lakini Paulo alikikungutia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Shake it off, kikungute. Kuna watu wa kukunguta, watoe katika maisha yako. Kuna vitu za kukunguta nini na nini, sio kitu ya kuendelea kukaa nayo, kulielia nayo katika mkono. Na usikikunguta mahali ambapo kitaendelea kuishi, kikunguta katika moto. Kikunguta katika nini? Moto. Ukikunguta kwa chakula, kitakula kiendelee kukutesa wewe. Kikunguta katika moto, kiangamie. Maombi ya vita. Maombi ya vita. Wewe unajua ni nini? Kwa sababu tayari umeona hii ni nyoka kwenye mkono, alafu unanyamaza nayo. Tayari umeona huyu mtu akupeleki vizuri, alafu unaendelea kunyamaza nayo. Ukifanya nini? Mkungute, drop. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu za kukunguta, kuna watu wa kukunguta, kuna mambo ya kukunguta, vitu zingi za kukunguta. Achilia ziende. Acha kuendelea kushikilia, kitakumaliza nguvu bure. Na kuna moto hapo, kwa sababu wewe ni mtu wa sala, wewe ni mama maombi, kuna moto hapa, kingunguta katika moto, uendelee na maisha yako. Kikungute katika moto. Ukisha kinguta katika moto, stories zimefanya zimeisha. Stories zimeisha. Kwa hivyo Paulo alikinguta kile kiumbe wapi? Motoni. Jamani, nini imekushambulia? Unachohitaji kufanya ni kukunguta tu. Shake it off. Shake it off. Na stories za kufanya nini? Zimeisha. And you shake it off wapi? Ikianguka wapi? Katika moto. Na nashukuru Mungu kwamba Paulo hakuumizwa hata kidogo, hakuumizwa. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu wanatarajia vitu fulani, wanatarajia uanguke ukufe, wanatarajia ufutwe kazi, wanatarajia uzirai, wanatarajia mambo yako yaishi, wanatarajia usiwe na amani, wanatarajia uendelee kuteseka na kuumia katika maisha yako. Wanashangaa bado unaendelea kuishi. Kuna watu bado wanashangaa mbona unaendelea kuishi kwenye hapa mahali pako pa kazi, kwenye hiyo plot, Hiyo chama, kwenye huduma bado naendelea, kwa sababu walitarajia kale kiumbe kalikoruka katika mkono wako inatakana uwe umekufa. Ni mara ngapi watu wamefikiria tunaenda kufa na wanashangaa tunaendelea kuishi? Mara mingi. Naomba Mungu akashangaza wengi. Naomba Mungu akashangaza wengi. Wengi waliokuwa wanafikiria tunaisha. Wengi waliokuwa wanafikiria stori zetu zimeisha. Wengi walikuwa wanafikiria historia yetu imeisha. Naomba Mungu akawashangaze. Walitarajia tufe, watatuona tunaishi. Walitarajia tutoke kwenye huduma, watashangaa huduma inaendelea kuwa kubwa. Walitarajia utoke kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo soko, watashangaa. Watashangaa kwamba mambo yanaendelea kutendeka, huduma kubwa zinaendelea kutendeka, na Mungu anaenda kukuweka katika kiwango cha tofauti sana. Amina. Matarajio ya wanadamu, mambo ambayo wametarajia ifanyike kwako, watashangaa haifanyiki na haitafanya nini? Haitafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sisi tunafuata program ya Mungu. Wanaenda kushangaa yale ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajui mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Lako ni kung'uta tu, kung'uta tu, hiyo peke yake. Mungu atafanya mengine yote. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya Publio, mkuu wa kile kisiwa. Publio alitukaribisha kirafiki, tukawa wageni wake kwa siku tatu. Publio alifanya nini? Aliwakaribisha. Basi ikawa kwamba baba yake Publio alikuwa amelala kitandani, mgonjwa wa homa na kuhara. Mambo ya kawaida tu ndio haya. Babake Publio alikuwa mgonjwa kitandani na alikuwa na homa na anahara. Haya ni magonjwa mnajua ya kawaida. Paulo alikwenda kumwona na baada ya kusali akaweka mikono yake juu ya mgonjwa akamponya. Huduma inaendelea. Huduma imefanyika kwa sababu gani? Kwa sababu walikaribisha watumishi wake Mwenyezi Mungu. Yule ambao walikuwa wanatarajia anaenda kufa hakufa, na ndio huyu anafanya nini? Huduma. Na kutokana na tukio hilo, wagonjwa wote katika kile kisiwa walikuja wakaponywa. Watu walitupatia zawadi mbalimbali, na wakati tulipoanza tena safari, walitia ndani ya meli masurufu tuliyohitaji. Yaani kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu, hawa watu waliamua kusaidia nini? Huduma. Kusaidia kazi ya Mungu, kusimama na zawadi zao, kusaidia kazi nani? Ya Mungu. Na Mungu hakuwaacha bure. Aliwekea uponyaji, aliwekea baraka, aliwafungua kupitia kwa mikono za nani? Za Paulo. Paulo ambaye walikuwa wanafikiria ataumwa na nyoka na kile kiumbe aanguke chini akufe, ndio huyu bado anaendelea kufanya nini? Kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Anaendelea kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio siku ya leo ni kung'uta chochote ambacho unaona kinashikilia maisha yako, kikung'ute kiende. Usiache vitu ziendelee kushikilia chini. Usiache vitu ziendelee kufanya maisha yako kuwa magumu. Usiache vitu ziendelee kushikilia vitu ambazo unashikilia, vitu ambazo hazikuletei faida, zinakunyonya damu, zinakunyonya nguvu. Wewe Wewe kikung'ute kile kiumbe chini uweze kusonga mbele. Kikung'ute kile kiumbe uweze kusonga mbele. Wewe na kila mmoja wetu unaelewa ni kipi kimerukia katika mkono wako, katika ndoa yako, katika watoto wako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika mahusiano yako. Kikung'ute kianguke chini, usonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo msibaki mmeshikilia vitu ambazo haziwasaidii. Msibaki mmeshikilia mambo ambayo haina faida kwako. Wewe kung'uta, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kung'uta, songa mbele. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Naomba Mungu akasimame na sisi. Naomba Mungu akatufungulie njia. Naanza kukemea na kuharibu. Naanza kukemea na kuharibu mabaya yote. Chochote ambacho kinawatesa, chochote ambacho kinawafungia chini, chochote ambacho kinazuia maisha yenu kusonga mbele, naanza kuzikataa zote na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akawafungulie njia. Kile ambacho kimeruka katika mkono wako, yule mnyama ambaye ameruka katika mkono wako, kufunga maisha yako, kufunga riziki yako, kukufunga usiendelee, dakika hii tunamharibu, tunamkunguta katika moto, moto wa sala, na akateketee. Tumeasha fire na akateketee na kuteketea kabisa, teketee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Navunja na kuharibu mabaya. Tunavunja na kuharibu nguvu za giza, vitu za kishetani, vitu za kuturudisha nyuma, na zikancel zote in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus, tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukimaliza hizi vitu zote. Tembea ukituondolea chochote ambacho kinatushikilia. Vitu za kushikilia watoto wake Mwenyezi Mungu tunazikataa. Vitu za kufanya watu wanatarajia tufe tunakataa. Mungu, hatutakufa. Tutaendelea kutumikia, tutaendelea kufanya huduma, na utaendelea kutuinua katika viwango za juu na za juu kabisa. Mungu tuinue, sisi ni watoto wako, tunakutumainia na tunakutegemea wewe. Naomba ukafungulia wana Padre Pio njia, njia za kazi, njia za maendeleo, njia za sala, njia za vipaji, njia za huduma kubwa. Endelea kuweka vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Tunaharibu mabaya, tunaharibu nguvu za giza, na haribu na vitu zote za kishetani. Vile tunamtumainia Mungu, naomba Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Wote ambao tunaombea, naomba Mungu akawafungue na akawafungue kabisa. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa kutuombea kila wakati. Naomba aendelee kutuombea kwake Mwenyezi Mungu. Na tuombee nguvu za kuweza kukunguta kiumbe chochote ambacho kinataka kutuzuia kusonga mbele au kutudhuru. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda na wapenda. Tuendelee kuomba na kweli Kakung'ute kile kiumbe motoni. Tumsifu Yesu Kristo.